Na majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kusikiliza mitazamo mbalimbali ya wananchi kutoka kona mbalimbali za dunia. Karibu.
Papa Rajabu, bonjour. Papa Rajabu, niko nafuatilia information tu, nasikia nani gavana wa Uvira anashurutisha sana juu ya mamisaada kwenda Uvira, lakini shebote hatukuwa d'accord juu ile misaada kwenda Uvira. Sasa tuko tunikala tunafanya analyse, kisha tuchanganyisha tuche population na shibe bazalendo benye mwingine yetu inatushangaza sana, niko natuchanganyisha kichwa. Bukavu kuko gouverneur wa M23, Uvira kuko gouverneur wa FARDC. Sa, tunasikia chakula yenye tenda Uvira iko njo Bukavu, na Bukavu ni M23 njo yenyiko pale. Sasa Papa Rajabu, ile chakula iko tu mu destination tu ya kwenda tu Uvira. Goma kuko vita, Bukavu pia pale kuko vita. Sasa ile chakula si bapane fasi ingine, manake entre kuko collaboration ya entre gouverneur wa FARDC na gouverneur wa M23. Du gouverneur njo numero 1 wa province, bile ile machakula zingifika pale na bila ordre ya gouverneur wa M23 na binakia mu destination ya Uvira. Oh, panje kuko point or mpaka saa hii gouverneur wa Bukavu hawezi chukia hata saa hii atumbukie mu Uvira, kisha anaua, anabaka, anafanya kila kitu, kisha sasa basikie chakula itenda Uvira. Or iko na 90% ya kukatala bisitoke na vitatoka. Sasa tuko tunajipoze question, ni wema gani chakula kupigania tu kuingia tu Muuvira, mamsaada mamsaada. Tuko tunawaza vya mingi juu ya Furusi. Papa Rajabu, shi tunaongeaka ili chakula apre kuingia pale, utasikia habari jangisi jeshi yetu tende naisha.
Ndugu wa ndugu yangu wapenzi ambao wanasikiliza Baraka1 TV, watoto wa Fizi, watoto wa Mwenga, watoto wa Uvira, watoto wa Bukavu, wa Goma, kwingineko. Katika nchi yetu kuna vituko vya ajabu ambavyo tunaenda kuyaona na kuyasikiliza. Kitu kimoja ambacho tunaweza kusema accord ya paix yenye inapatikana kati ya mji wa Doha, kwa mtizamo wangu mimi navyoona kama vile mtoto wa baba na mama mzalendo, mtoto wa Kongo, hali ya masikilizano ya vita kama vile tuliyovamiwa na Uganda na Rwanda, wale wa jamaa wanao malengo yao ya ajili ya nchi yetu, yaani ile nchi haiwezi kupata amani kwa malengo ya koro ambayo ina mpaka sasa watu hawakamilishe hawaende kurespect hiyo hali. Mimi naweza sema kwamba vita, mkimaliza vita katika malengo ya hiyo masikilizano yaani ya makoro, ni kidonda ambacho akiyatoka damu. Ukiona kidonda kinamalizika alafu kiko naenda vimba vimba, hiyo kidonda akiyaisha, akiyapona. Wakati mtu anaanza kuwa na kidonda alafu anatia dawa hapo pembeni pembeni, Kuna zuka vingine vitu kama vile vya kivimbi na vimba vimba vinatoka busa, kidonda hicho hakiwezi kumalizika, yaani haiyapata dawa ya antibiotiki yenye inaenda maliza vile vidudu vya kidonda vinaishi ndani. Ni kama vile mfano wa hiyo makoro ambayo inapatikana Doha, penginepo Washington, masiku ya usoni hapo. Leo nilisikia wakina M23 na AFC na RDF mpaka wale wafungwa 700 ambapo wako Kinshasa, Ndolo kama Ndolo kama wapi kama Makala, wapatie watoke, ndo wale wataenda nani Doha. Jamani, msipaniki. Wale wa jamaa wako wanaenda wanamalizika sawa vile bushi. Na kitu kingine, ili mingine ambapo wanateka nyara ndio wapenzi, yani ile mingine inachafuka sana, watoto wanaenda wanatekwa nyara, wanaenda kuuawa, sijui unaenda kijeshi, vitu kama hivyo. Vita vya makora vivishaki sana. Vita ni kupigana, huyu anamaliza wengine na huyu anaenda basi. Hapo watu wanapana heshima. Tukipiga M23 kwa hiyo maeneo wanachukua. Tukiingia tu Bukavu na Goma, tu nyingine Maruchuru, kama wapi Nyiragongo, wataenda watavuka nchini kwao pasipo kuangalia nyuma. Vita vinapaswa watu wapigane tu. Serikali ya Kongo ipatie wakina wazalendo vifaa vya hao wazalendo wanaweza kumaliza hii vita kabisa. Sasa unaona ile kati ya ile maison militaire kulikuwa wanafiki wa ajabu kama ule wa Frank Tumba. Walikuwa wanafanya vitu vingi viko karibu na Kabila wale wa jamaa, karibu na mtoto wa Kanambe. Wao ndio walikuwa wanapanga vita. Na ndio maana vita ilikuwa inaisha, kumbe walikuwa watu wa sijui wasaliti. Walikuwa wasaliti siku nyingi sana. Hapo leo kupatikani vifaa na mariere base ya kweli. Wale watoto wale wa jamaa wako pale Bukavu, hawezi kaa hii ni sinema, hawezi kukaa pale niseme. Watu wapigane tu mara moja. Felix Tshisekedi, president wa nchi, atoe mipango kabisa maalum, asijikole sana katika makoro, ajikole katika vifaa na watu wake, zaidi sana wazalendo, awapatie wazalendo. Unaona hapo kuna nini? Kuna tuseme chuki katika FARDC na wazalendo. FARDC hawaoneshi kama wanachukia wazalendo, kwa sababu wazalendo leo wanapata sisi kujitia wao jinsi walikimbia vita, ili nawatia kibaridi sana mbele ya wazalendo. Sasa wazalendo wakipata sisi hawapendi.
Habari ya leo tena Rajabu, nakupata mzuri. Asante sana. Nimekubali. Nimekubali wewe ni journalist. Umeingia deep. Hivyo ni kwa yule ana masikio. Aliye na masikio asikie. Aliye na masikio asikie kile Rajabu umesema journalist. Exactly. Umesema kitu ambacho itakuwa Wakongomani ndugu yangu. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Nilikwambia Rajabu, Nord Kivu na Sud Kivu wote walikuwa wamejiprepare, wa Rwanda walikuwa wa korompi, wakakorompi paka military yote mzima kuanzia Kinshasa paka hapa kwetu, Paka wa komersa paka wale ambaye wana kitu wana wote ni makorompi. Usiamini mtu pale, kama vile Biblia inasema usiwahi kuamini mwanadamu. Ndio vile sahihi Kongomani iko kile kitu naweza kuchangia niki, ndugu yangu Rajabu, umesema ukweli. Wale bajenero wa Kibembe wameshikwa, unajua wamefanya nini? Eh? Wanataka ule ametuma na M23 kuambia wazalendo eti waache vita, waache Goma. Eh? Wewe usijionee kwanza Nord Kivu na Sud Kivu vile wamefanya, vile wamesabote Kongomani pale Bukavu, vile wamesabote Kongomani pale Goma. Alafu leo vayu kama ule anasema anaandika, oh, lakini kweli dunia hii binadamu ni wabaya.
Wewe siona mfano, umeona vile wamefanya, eh? Wamejiita wakombozi, waambie yeye ni ukombozi gani, hata kama amejiingiza ndani. Ndio maana mimi nasema wazi, tuwaweke alama. Kiana tumekuweka alama, kama ni kijana umewekwa alama na waza wazanjo watakutafuta, ngoja vita ishe, utatafutwa. Hakuna cha sahi, hakuna cha kabila. Kabila mzuri Rajabu ni ile ambaye anachunga republiki yake, mzalendo asili. Nimefurahishwa sana vile umeingia dipo. Tuna wasaliti wengi Kivu mzima, ndio unakuta wale wakomersa wengi wa Nord Kivu na Sud Kivu. Sina kwambia wanaweka faranga Rwanda. Mimi maombi yangu naomba tu Mungu couvre-feu asiwache, atufanyie couvre-feu. Ndipo sasa mimi nakwambia kila wakati Rajabu, leo ni Dimashi, kila mkongomani amsihi Mungu amalize hii vita na afanye couvre-feu, atuletee ba generali wapya, atuletee ba koloneli wapya, atuletee ba komersa wapya, wote ba zamani ba Bukavu na Goma na Butembo, bote wa Mungu awaondoe. Sikudanganyi. Wao wanatumalizia vita, wanatumalizia republiki hii. Lakini Mungu alale. Kitu mshukuru Mungu kitu moja, akisema nitamaliza vita, yeye anajua ataimaliza. Ndio naona sasa ameanza kufa. Mimi nilisema hapa ndio siku nikwambia hata kama ni mimi Mungu anaweza kunichukua, anichukua lakini Kongo ibaki na amani. Kongo si, ule anakufa wale wa jenerali wote si muhimu kuliko Wakongomani. Kongo ni muhimu kuliko hiyo nchi. Nchi ya Kongo ni muhimu kuliko hiyo mtu anakufa. Hujui kwa nini Mungu amemchukua. Anataka kufikiria ati watu hawajui. Sasa hakuna cha Mubembe ama Mfulero ama cha Mushi. Ngoja kesho washike huyo bwana mkubwa ule president. Tuone kama kuna mtu ya Bukavu atalalamika. Hakuna. Utaona kamera kishikwa ati mtu atalalamika. Hawezi. Kile kibetizi amefanya. Ni nini amefanya Kivu? Ngoja kesho ashikwe. Haiko yafungwe ndani. Hakuna mtu ataongea. Sawa ni mtu atavai. Sheferi unawacha hivi. Kwa sababu mmeshapata pesa, mumeweka mavilaje mumeweka manyumba kule Ufaransa na Belgique, Na Canada. Mtuachie Kongo iwe mahali ya kuiba pesa, iwe pusie mahali ya kuiba iba pesa. Pusiere ndio maana yake pande. Hakuna. Kuhusu Thomas Lubanga. Kwani Thomas Lubanga nafikiri sisi ni Wajinga. Wahima sisi ni Wanyarwanda. Kwani tulikani? Yeye afanye kile anafanya, lakini Mungu hatakubali. Asifiche. Sio wewe ujijazie tu. Vita iko pale Ituri ndio ile iko hapa. Warwanda mpaka wachungwe. Wachungwe na nani? Wasipokuogopa kuchungwa na wakikataa kuchungwa na Mungu, hakuna mwanadamu atawachunga. Ninyi Wanyarwanda, acha niwaambie, msipokubali Yesu wa Nazareti, hakuna mahali mtapata amani dunia hii. Yesu ndo atawalinda kama unataka. Hakuna cha Thomas Lubanga, hakuna cha Tshisekedi, sija hakuna cha CGM 23.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Mengine tukutane asubuhi kwenye habari zetu za moto. Chao chao.